Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kujuzana mambo mbalimbali ambayo yanaonekana kuzungumziwa na kutrendi sana mitandaoni. E bwana, nimetoka kukuletea story ambayo inamhusu Chibude Chibudenga Simba kutoka Mbuga Tandale, Diamond Platnumz Nasibu Abdul mwenyewe kwamba ameweza kuvunja rekodi ambayo haijawahi kuvunjwa na mtu yoyote katika nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara hapa Afrika au hapa barani Afrika. Na tunafahamu kwamba hiyo rekodi ni ipi? Ni hiyo ya kufikisha 1 bilioni views kwenye ukurasa wake au kwenye akaunti yake ya YouTube, au sio? Ya kitu ambacho watu wengi wameweza kufurahishwa sana na hicho kitu, kwa wale mashabiki ndakindaki wa Diamond, kwa sababu ni habari ambayo watu wengi walikuwa nisubiri kwa hamu. So, unajua tena siku za nyuma kulivuma na tetesi kwamba Diamond kafikisha, Diamond kafikisha, kumbe watu walikuwa wame approximate tu, lakini alikuwa na views milioni 996. Leo hii ameweza kutimiza 1 bilioni, na mimi nimeona okay, sio mbaya zaidi endapo nikiwaletea mashabiki zangu nyimbo ambazo zimefanya vizuri mpaka Diamond akaweza kuvunja rekodi, nyimbo ambazo bado spidi yake ni kubwa na zile nyimbo ambazo spidi yake ni ndogo. So ametoa, by the way, ametoa nyimbo nyingi sana Diamond mpaka leo hii, na labda tu nikusanue kwa haraka haraka hapa. Ngoja nikusanue kwa haraka haraka hapa. Nyimbo ambazo ni popular kwenye YouTube na zimefanya vizuri mpaka sasa hivi, na kutajia tu kwanza kwa majina, alafu tutaenda kuangalia zina views wangapi. Kuna Yope Remix, kuna hizi ndo popular ambazo zimeangaliwa sana. Kuna Yope Remix, kuna Nana, kuna Inama, kuna African Beauty, kuna Mario, kuna Skomi, kuna My Number One, kuna Salome, kuna Kidogo au Kadogo, Kidogo ya inaitwa Kidogo na Zilipendwa. Sasa hizi nyimbo ndo ambazo zimeangaliwa sana. Ya kwanza ni Yope Remix, ya pili ni Nana, ya tatu ni Inama, ya nne ni African Beauty, ya tano ni Mario, ya sita ni Skomi, ya saba ni My Number One, ya nane ni Salome, ya tisa ni Kidogo na ya 10 ni Zilipendwa. Lakini vile vile nyimbo ambazo ni mpya na zimeangaliwa pia sana ni ya kwanza ni Karantini ambazo ni mpya lakini zimeangaliwa sana. Ya pili ni Jeje, ya tatu Babalao, ya nne ni Saundi na ya tano ni Kanyaga. Kwa hapa hivi kuna nyimbo ambazo ni za zamani ambazo zimeangaliwa sana na nyimbo mpya ambazo zimeangaliwa sana ambao ni Karantini, Jeje, Babalao, Saundi pamoja na Kanyaga. Maanake ya kwanza ni Karantini, ya pili ni Jeje, ya tatu Babalao na ya nne ni Saundi, ya tano ni Kanyaga. Sasa ukienda hapa hivi kwenye akaunti yake ya YouTube, wimbo wa kwanza kabisa ambao umeangaliwa sana ni kama nilivyokuambia ni wa Innoss'B ambaye Diamond manake kashirikishwa. Wimbo tunasema ni Yope Remix, Innoss'B featuring Diamond Platnumz, Yope Remix. Unaona eh? Wimbo hadi sasa hivi una takribani views milioni una milioni 92. Unaona eh? Na una miezi 9 tu. Wimbo kwa nini hatuhitaji ni wa Diamond pure? Kwa sababu ni remix ya mtu, manake remix ya mtu na yule mtu pia yumo, au sio? Manake ndo maana tunasemaga kwamba ni Innoss'B featuring Diamond. Ndio maana utasikia zile story za huyu nani H Baba anazungumza kwamba oh, kwa nini apige nyimbo zake bwana, akienda kwenye mashow kwa nini anapiga tu nyimbo za watu, tunawapaisha Wakongo bwana, wakati tunacho kujifagilia sisi wenyewe, lakini ni chuki tu za hapa na pale, au sio? Ya wimbo namba 2 ambao umefanya vizuri ni Diamond Platnumz featuring Mr Flavour, ngoma ambayo inaitwa Nana, na wapi hivi wimbo una miaka 5 na ukiangalia hapa hivi una views milioni 63. Unaona eh? Una views milioni 63. Diamond featuring Mr Flavour ni wa zamani sana, miaka 5, maanake umetoka mwaka 2015, au sio? Ya wimbo namba 3 ambao umeangaliwa sana ni Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa, ngoma ambayo inaitwa Inama. Ya ngoma fulani hivi ambayo ni amazing, ngoma fulani hivi ambayo ni kali kwa kweli. Na wimbo speed yake inaonekana ni kubwa kwa sababu wenyewe una mwaka mmoja tu na umeangaliwa na takriban watu milioni 60. Kwa hii hapa hivi huu wimbo utakuja upite huu ngoma, utakuja upite huu wimbo wa Nana, kwa sababu wimbo wa Nana wenyewe una miaka 5 na una views milioni 63, lakini wimbo wa huu wa Inama una views milioni 60 ndani ya mwaka moja. Wimbo namba 4 ni Diamond Platnumz featuring Omarion, African Beauty. Wenyewe hapa hivi una takriban views milioni 48.
Milioni 48 na una miaka 2 tu. Unaona kwa hata spidi yake pia ni kubwa sana, kubwa mno. Milioni 48 ndani ya miaka 2 tu. Omarion na Diamond Platnumz, ngoma inaitwa African Beauty. Wimbo namba 5 ambao umefanya vizuri, nadhani ya namba 5 ni Diamond Platnumz featuring Ne-Yo ambao ngoma inaitwa Marry You. Hii ngoma inafanya vizuri pia, ina takriban views milioni 42. Unaona kwa manake wimbo na miaka 3. Kwa Diamond featuring Omarion na views milioni 48, lakini Diamond featuring Ne-Yo una views milioni 42, au sio? Wimbo namba 6 ambao ni umefanya vizuri na umetazamwa sana ni Diamond, ngoma ambayo inaitwa Sikomi. Wimbo bwana alitolea kama masihara tu, lakini unaona ulikofika ni mbali sana, lakini zile nyimbo ambazo alizitoa serious unaona hazijatembea sana. Kwa wenyewe una miaka 2 na una views milioni 42. Kwa maana yake unalingana na wimbo wa Marry You ambao umefanya Diamond pamoja na Ne-Yo. Vile vile ngoma namba 7 ni Diamond featuring Davido. Maanake huo una miaka 6, umetoka zamani sana mwaka 2014. Kwa hiyo hadi sasa hivi una views milioni 41, milioni 41. Diamond featuring Davido, ngoma ambayo inaitwa My Number One Remix. Diamond featuring Rayvanny Salome ndo wimbo ambao umekamata namba 8 na hadi sasa hivi una takriban views milioni 32. Maanake una miaka 3 tu toka umeachiwa na una views milioni 42. Unaona kwa milioni 32. Kwa hiyo maanake kidogo pia speed yake ni nzuri. Wimbo namba 8 ambao umefanya vizuri ni Diamond featuring P Square. Kitu kinaitwa Kidogo. Kidogo dogo au sio? Ya, hii ngoma yenyewe ina takriban views milioni 31 na ina miaka 3. Wimbo ambao umekamata nambari 10, nambari 9, ni hebu nambari 9 ukweli, hebu 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Wimbo ambao umekamata namba 10 ni wimbo wa Diamond, Harmonize, Rich Mavoko, Rayvanny, Mbosso, Lava Lava. Ngoma ambayo inaitwa hii inaitwa Zilipendwa. Hii ngoma bwana yenyewe ina takriban ya sasa hivi miaka 2 na imetazamwa na watu milioni 28. Milioni 28. Wimbo namba 11 ni Diamond, kitu kinaitwa Nitampata Wapi. Hii ngoma pia ina miaka 5. Umetoka mwaka 2015 lakini imetazamwa pia sana milioni 27, au sio? Ya, Diamond featuring Khadija Kopa, kitu kinaitwa Nasema Nawe imetazamwa milioni 26 na ina miaka 5 hadi sasa hivi. Unaona ina miaka 5 mpaka sasa hivi. Ukija hapa kuna hizi nyingine ambazo alikuwa anaziwekaga tu ili kufurahisha mashabiki kama hii hapa hivi Diamond House in South Africa, alikuwa anaonyesha nyumba yake. Sasa hivi na miaka 3 na views milioni 2. Diamond advertisement Danube na yenyewe pia ina miaka 3 na ina views milioni 1.9. Diamond Utanipenda Behind ambao video vixen ni Zarina Hassani ina milioni 1.9. Diamond Arrive in Rwanda, kuna Diamond leo tena, kuna Diamond na Zari Dancing Salome, kuna Diamond Nana behind the scene, Diamond Utanipenda behind, Diamond featuring P Square behind the scene. Kuna kwa hivyo kuna nyimbo, kuna vitu vingi ambavyo Diamond kaviweka humu, ndio maana walikuwa wanamwambia, hata walikuwa wanamtolea mfano wale watu wa Billboard kwamba Diamond ni mbunifu sana, unakuta anaweka vitu mbalimbali ili kuhakikisha kwamba akaunti yake inakuwa active and time, always inakuwa active, unajua zile. Bwana, uona maoni gani? Weka comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.